Nini huko? Huko nini? Nini huko?
Mjomba, shikamoo.
Baba, nini huko?
Nilikuwa naangalia angalia hapa.
Unaangalia nini?
Naangalia eneo letu. Wanaliangalia vizuri hapa jinsi ya kuisimamisha sasa.
Mm.
Si unajua huu ni msingi.
Ndio.
Huo sasa inabidi msingi usimame. Si unanielewa vizuri?
Aha.
Na kwa kuwa si tupo juu inabidi tupate pia kagorofa fulani hivi hata cha floor moja. Unajua hapa inainuka. Yaani inainuka afu juu tena kuna floor. Juu umenielewa vizuri?
Mm.
Ehe. Ambako huku chini sasa ndo tunaweka ile sebule kwa ajili ya wanakuja hawa ndugu wengine, sijui akina nani akina nani, sisi tunakaa kwa juu.
Mm.
Ehe. Umeona ramani yake nimeipenda.
Mm.
Ramani nimeipenda mno mpaka nikafikiria nikasema kumbe mjomba kuna muda unakuwa una akili za injinia.
Mm. Ila kuna muda inakuwa mnazo.
Amna.
Mm.
Wewe una akili za injinia. Si unaona?
Mm.
Unaona?
Ndio.
Ndo hasa mimi nikawa nasemaje kama hatutaweka hii floor moja, mimi chumba changu kinakuwa upande wa huku. Sijui umenielewa? Kwa sababu hii si ndo sebule, alafu kule sijui dining sijui nini, mimi nataka nikae huku karibu na mlango.
Ndio. Eh.
Ehe, chumba changu huku tunapangisha, kama tutapangisha huku tutafanyaje sasa hapo utajua wewe, ila mimi chumba changu kinabidi kiwe kwa huku.
Okay. Kwa hapa sio tusipangishe huko.
Kupangisha.
Mm.
Ndio maana nikasema kupangisha utajua wewe, ila mi chumba changu kinakaa huku. Au tufanye kitu kimoja, tunapangisha hivi vyumba vya huku.
Mm.
Hivi si vipo vitatu huku.
Mm.
Tunapangisha kimoja pale kimoja, tunaangalia jinsi ya kuwaeka watu.
Mm.
Ila ili mradi na sisi tupate nani?
Tuwepo. Mm. Sasa huku tunapangisha kote. Huku akai mtu yoyote.
Huku.
Kote tunapangisha kote. Hii inakuwa nyumba ya biashara. Huku tunapangisha yote. Inakuwa nyumba ya biashara. Hii inakuwa nyumba ya biashara. Na ili hapa ili mambo yawe vizuri kwa sababu tunakuwa tunatafuta hela. Na kile chumba chenu nacho tunapangisha.
Mjomba mimi unaniacha. Yaani hapa kama hapa tunajenga.
Hapa tunapangisha kote.
Hii nyumba nzima inapangishwa.
Yote tunapangisha. Na kile chumba chenu
Na kule.
nacho tunapangisha.
Basi kama wewe utapangisha chumba cha kule chumba chetu.
Huku una chumba. Huku una chumba huku. Huku una chumba. Sebule kubwa ile.
Mjomba. Sasa nyumba yote hii kweli, nyumba yote hii uje useme eti mimi sina chumba.
Hapa tunapangisha.
Sawa tunapangisha, lakini mimi nilitaka chumba cha huku hivi kusudi mimi niwe karibu na mlango, au kama huku unapangisha.
Wewe unajua bei ya tofali? Unajua tofali shilingi ngapi?
Sijajua.
Ah, basi tofali imepanda bei sasa hivi. Tofali sasa hivi 850. Hapo ni pale pale tu alijabebwa. Likibebwa ndo linafika buku na 100 mpaka buku na 200.
Lakini mimi naongea hivyo kwa nini ujue mjomba? Hapa nimemwagilia sana. Si unakumbuka umenituma sana hapa kuliko hata mwenzangu.
Hapa.
Mimi nimemwagilia huku kote mpaka mafundi nimewasimamia wanajenga huku na nini.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo nataka nikulipe.
Hamna. Yaani
Ah, kama unataka nikulipe sema. Ila mimi nianze kupiga mahesabu sasa tokea unasoma shule ya msingi. Hapo sasa kila mtu anaangalia gharama zake.
hamna.
Chukua nguo zako zile, hamishia pale sebuleni pale. Sogeza kochi kubwa lile, eka kwa nyuma pale kitenga chako.
We mjomba bwana, utakuwa unanionea bwana. Mimi kazi yote nilofanya hapa tena uje uniambie nikae sebuleni?
Ah, basi umesikia? Ili usikae sebuleni. Wewe basi itabidi uende Vigwaza.
Vigwaza tena?
Si unaenda kwa mamako.
So kweli bwana. So kweli mjomba.
Kule nyumba kubwa juu kule.
So kweli mimi kurudi Vigwaza.
Nyumba kubwa na sasa hivi wanatia lami kule mpaka pale kwenu pale uwanjani pale wanatia lami pale. Kule unaenda kuchukua master.
Lakini mjomba mimi sioni sababu ya kurudi Vigwaza. Basi sawa, kile chumba we kile kipangishe. Mimi ninasubiria hiki hapa kikiinuka.
Ah, mpaka kiinuke. Kwa hiyo kwa sasa hivi utakuwa sebuleni.
Hapo nimejiroga. Basi sawa, hiki hapa hiki, we hiki kipangishe. Mimi niendelee.
Ah, mimi napangisha kile, yani ulichosema mara kwanza ndo kinatakiwa. Je, hapa kwa nani?
Hapa kwa mjomba.
Kwa mjomba hakuna
Polisi.
akili. Kagua kagua sasa ili ujue fundi anaanzia wapi. Sawa? Kagua kagua. Zile nguo toa pale.
Kwa mimi nasimamia bure tu ujenzi. Na vigwaza sirudi.